Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, uongozi wa skauti wilaya ya Kishapu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo ajenda, lakini pia tunaushukuru sana uongozi wa shule ya msingi Isoso pamoja na kata hii ya Kishapu tuliyoko hapa. Lakini pia tunakushukuru sana wewe pamoja na msafara wako wote kwa kuweza kuacha majukumu yako kuja kusherehekea na sisi katika sherehe hii ya maadhimisho ya mwanzishi wa chama cha skauti duniani. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, ajenda yetu sisi vijana ni kuendeleza umoja na mshikamano katika wilaya yetu ya Kishapu, lakini ni kutembea na viongozi wenye maono makubwa na wenye kufikisha mahitaji maalum ya vijana katika kuendeleza juhudi zao. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wote pamoja na skauti wilaya ya Kishapu tunasema asante sana. Lakini pia tunamshukuru sana kiongozi katibu hamasa wetu wa wilaya ya Kishapu. Kaka, tunatambua uwepo wako, tunafahamiana muda mrefu, tumefanya kazi, tunafahamiana kwa undani zaidi. Mimi ninachotaka kuzungumza leo katika maadhimisho haya ya mwanzishi wa skauti ni kama ifuatavyo. Kwanza tunakuahidi Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, sisi kama uongozi tuko tayari kuhamasisha vijana wote kama mlivyosema miaka yao kuanzia chipukizi, na kuahidi kuanzia leo skauti wangu wote wapo kwenye jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, na kama itakupendeza sana, kwenye kambi ijayo tunaomba wewe na msafara wako vijana wangu wote waweze kuungwa kwenye mfumo, kwa sababu vijana hawa wana dira hiyo, lakini pia wameshaanza kuona malengo ya viongozi wetu. Kupitia siku hii ya leo, binafsi nimeshukuru sana. Toka tumefahamiana, nilikuwa sijawahi kukaa kiti kimoja na ilikuwa niko pembeni, wewe upo pembeni. Lakini leo nimekushika na mkono, nashukuru sana. Viva Jennifer, viva! Viva mwenyekiti, viva! Viva Comrade Jennifer, viva! Leo nimefurahi sana. Na kupitia sisi tunahitaji vijana tuongezeke katika wilaya yetu ya Kishapu. Tuko vijana wa scout almost 800 na point, na hao unaowaona wengine hawajafika kwa sababu ya sababu mbalimbali. Tuko vijana wengi, lakini pia scout ni inamtengeneza kijana kuwa mzalendo katika kufikia malengo, lakini pia katika kujikimu katika maisha tunayoishi. Naamini unapokuwa scout utakuwa mzalendo. Usipopata elimu basi hata kwenye maisha mengine ya ndoa, kupitia elimu ya scout itakusaidia kuweza kuendesha familia yako, kwa sababu tunakufundisha uvumilivu, lakini pia tunakufundisha in charges. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, cha mwisho kabisa tunakushukuru sana, tunaushukuru uongozi wako. Tutaendelea kushirikiana na uongozi, tutaendelea kushikamana na kutembea na ajenda kama zinavyotuelekeza. Baada